Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Hapo nazungumzia ligi ambayo inakutanisha timu 16 kutoka Tanzania zikiweza kushiriki kwa pamoja kuweza kumtafuta bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa raundi hii ama msimu huu umeweza kushuhudia Yanga mpaka sasa hivi yupo juu ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku ukiweza kuwaongoza wengine, na katika michezo ambayo wameweza kucheza Yanga hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, huku wekundu wa Msimbazi wao wakiweza kupoteza michezo miwili na sare ambazo wako nazo. Sasa mchezo wa leo hii ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara uliweza kushuhudia iliweza kupatikana sare tasa 0-0, hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuliona rango la mwenzie, kitendo ambacho watu wengi wakawa wanatafsiri kwamba wamekosekana mbabe. Sasa leo hii pale Benjamin William Mkapa Stadium Lupaso uliweza kushuhudia majira saa 11 wakikutana wababe hawa, mmoja ni mbabe wa kimataifa na mmoja ni mbabe wa kihistoria kimakombe, yeye anavyodai. Sasa wamekutana Yanga dhidi ya Simba, mchezo wa raundi ya pili majira ya saa 11 kama nilivyoweza kukuambia, mchezo huo ukiweza kupigwa na dakika 90 za mwamuzi Ramazani Kayoko zikiweza kutamazika, ukiweza kushuhudia 0-0, mwendelezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga anashindwa kuweza kumtambia mpinzani wake kwenye kuchukua Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba anamkatalia Yanga kuweza kutwaa kombe hilo. Sasa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uko vipi? Uko hivi kama ifuatavyo. Tuanzie kuanzia nafasi ya saba. Nafasi ya saba yupo Kagera Sugar akiwa na alama 26. Nafasi ya sita yupo Geita Gold akiwa na alama 28. Nafasi ya tano yuko Mbeya City akiwa na alama 28. Nafasi ya nne yupo Azam FC akiwa na alama 29. Nafasi ya tatu wapo Namungo wakiwa na alama 29. Nafasi ya pili yupo Mnyama Simba akiwa amecheza michezo 20 akiwa ameweza kushinda michezo 12, ana draw 6, ameweza kupoteza michezo miwili akiwa na magoli 23 ambayo ameweza kuyafunga, huku akiwa ameweza kufungwa magoli 7. Unaona bana, akiwa na alama zake 42. Sasa Yanga ambaye amecheza michezo 21, ameshinda michezo 17, amedraw michezo minne, ameshinda ama amefunga magoli takriban kama 35, huku ameweza kufungwa magoli 6 akiwa na alama 20, akiwa na alama 55 kwa mrazi. Tofauti ya alama zinaendelea kuweza kuwa pale pale. Huu ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.